Zako pia wanabarikiwa. Sema amen. Sema amen. Tumekuwa na series inayoendelea na leo ni siku yetu ya 6. Tunazidi kujifunza na kila kitu tunachozidi kujifunza tunajifunza kwa undani, kwa sababu kitu ambacho ninakifundisha ndo kitu cha msingi kwenye maisha yetu ya Ukristo na ukombozi. Kwenye maisha yetu ya Ukristo na ukombozi. Lakini namba 2 ni siri kubwa ya kiroho ya mafanikio ya kila eneo la mtu. Watu wengi wanaweza wakafikiria kwamba damu ya Yesu ni damu tu ile tunasema damu ya kawaida. Wanashindwa kuelewa ya kwamba damu ya Yesu ina vitu vingi vya ziada ndani yake ambavyo Mkristo yoyote anapaswa kuvifahamu. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza uwe na ufahamu ya kwamba unachojifunza unajifunza siri kubwa ya kiroho. Kuna kitu ambacho nitakufundisha leo. Wakati nakufundisha leo utaweza kuelewa ya kwamba vitu ambavyo tunavipuuza na kuona kama vya ziada. Kwa mfano, tunaweza tukajifunza mambo ya usuyo fedha kibiblia, tunaweza tukajifunza mambo ya usuyo ndoa kibiblia, tunaweza tukajifunza mambo ya usuyo huduma, tunaweza tukajifunza mambo ya usuyo vitu mbalimbali. Lakini katika vitu vyote ambavyo Mungu anatupa kujifunza na kuvielewa, kama tusipoelewa huu msingi wa kwanza, hivi vitu vitakuwa havina matokeo ya kutoshea. Kwa hiyo kama tukijifunza kutoa kipaumbele kwenye vitu vya kwanza, tukavipa nafasi ya kwanza, tunaanza kuyaona matokeo. Na matokeo tunayaona kwa sababu kile kitu cha kwanza tumetoa nafasi ya kwanza. Na asubuhi ya leo tutaendelea kwa undani zaidi. Tutaenda kwa undani zaidi. Sema amen.
Amen.
Siku ya leo tutaenda kwa undani zaidi. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza blood of Jesus and access. Blood of Jesus and access. Ni kwa namna gani damu ya Yesu inaweza ikakupa nafasi au damu ya Yesu ikakufungulia milango. Damu ya Yesu ikakupeleka kwenye maeneo ambayo shetani alikuwa amezuia. Kuna forbidden realms ambazo watu hawana access nazo. Forbidden realms in business. For instance, kuna mtu anataka afanikiwe kibiashara, anatafuta kutoboa kibiashara, anapambana kutoboa kibiashara. So kuna realms of the spirit ambazo ni uwanda wa utele katika ulimwengu wa roho. Ni uwanda wa utele katika ulimwengu wa roho. Kama mtu anafanya biashara, ni uwanda usio na mipaka rohoni. Maanake huyu mtu tayari anakuwa na access kwenye milango mbalimbali ya kibiashara rohoni. Ukiona mtu anafanikiwa kwenye biashara za kimataifa, maanake huyu mtu katika ulimwengu wa roho tayari amesharuhusiwa, ameshapewa access kwenda kwenye realms mbalimbali. So ukiona mtu anakwama kibiashara za kimataifa au anakwama kwenye certain level ya kifedha, maanake kuna realms ambazo ziko forbidden, ambazo zimefungwa, ambazo huyu mtu hajapewa ruhusa ya kupita kwenye hizo realms, hajapewa ruhusa ya kupita kwenye hivyo viwango. Kwa hiyo kuna standard ambazo huyu mtu anazuiwa kwenye ulimwengu wa roho. Anazuiwa na kitu gani? Kuna mipaka imewekwa, kuna vizuizi vimewekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kunakuwa na forbidden realms. Na hizi forbidden realms, ili mtu aweze kwenda, lazima kuwe kuna kitu kimefanyika, lazima kuwe kuna damu imemwagika. Na ndio maana utagundua wazi, mganga akitaka akufungulie milango ya kifedha katika viwango fulani, huyo mganga atakwambia twende tukachinje mbuzi, leta kafara ya damu ya mtoto wako, leta kafara ya damu ya mzazi wako, leta kafara ya damu ya watu. So kwa nini anadai kafara ya damu? Anadai kafara ya damu ili kufungua aina fulani ya milango ambayo imefungwa ya kifedha kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kazi ya ile damu kwenda kufungua hiyo milango. I think you understand me.
Kwa hiyo tunapoizungumzia damu, hatuzungumzii damu kama kitu cha kawaida. Tunazungumzia damu kama ni ufunguo unaokupa access ya milango katika ulimwengu wa roho. Inakupa access ya milango ya kifedha, inakupa access ya milango ya kisiasa, inakupa access ya milango ya kihuduma, inakupa access kwenye milango ya ukoo au familia, inakupa access kwenye mji, inakupa access kwenye taifa, inakupa access kwenye kanisa. Listen to me carefully. Kama usipojua namna ya kuengage damu kwa namna iliyo sahihi, utajikuta kuna aina fulani ya milango imefungwa kwako. Imagine kuna mlango wa ukombozi ambao wana wa Israeli walikuwa wamefungiwa kwa muda wa miaka 430, na ilikuwa inachukua damu tu ili ule mlango ufunguke. Kwa hiyo lazima uwe unauelewa huu kwamba kuna aina ya milango haifungukagi. Unakuta kuna tatizo limekaa, ili tatizo limekaa kwenye ukoo, limekaa kwenye familia kwa muda mrefu. Babu alishapitia hilo tatizo, babu wa babu alipitia hilo tatizo, wajukuu wanapitia hilo tatizo, baba yako anapitia hilo tatizo. Tafsiri rahisi ni nini? Watu wote mpo kwenye cage, mpo mahali ambapo mmefungiwa, and it take the blood of Jesus to come out of it. Inachukua damu ya Yesu kutoka kwenye hiyo milango iliyofungiwa. Kwa hiyo damu kazi yake ni kukupa access. Kuna forbidden realms ambazo you cannot access them unless there is a blood. Kuna milango ambayo huwezi ukafunguliwa, hauwezi uka access. Kuna mtu anatamani kuwa na huduma ya viwango fulani, anatamani kuwa na kiwango fulani cha utendaji kwenye ofisi ambacho hicho kiwango kitagusa taifa. Anatamani kuwa na kiwango fulani cha biashara ambacho hicho kiwango cha biashara kitagusa mataifa. Listen to me, lazima kuwe na damu. Kama hautatumia damu ya Yesu, shetani atakwambia njoo tuchinje. Kwa nini? Kwa sababu kuna milango in the spirit haifunguki isipokuwa kuna kafara ya damu imetoka. Kwa hiyo lazima mtu kama mtu wa rohoni uwe unaelewa kazi ya damu. Usiende tu kama mtu wa rohoni ambaye huelewi damu ya Yesu, hauelewi kazi ya damu ya Yesu ni nini. Wewe unafikiri tu damu ya Yesu ni ya kulia chakula, unapakaza damu ya Yesu kwenye chakula. Ni matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Hakikisha unakuwa na ufahamu wa kutosha wa kuelewa hii damu niliyopewa ni damu ya thamani, na hii damu inaweza ikanifungulia milango katika ulimwengu wa roho, milango iliyofungwa kibiashara, milango iliyofungwa kwenye ndoa, milango iliyofungwa kwenye huduma, milango iliyofungwa kimataifa. I can open the doors, I can open the gates through the blood of Jesus. Unanielewa ninachoongea? Ninachoongea? Kwenye ulimwengu wa roho damu ina thamani. Kwenye ulimwengu wa roho damu ina thamani. Kuna maeneo ili kuweza kuyafungua, ukitaka upite lazima uengage damu. Kuna maeneo, the only pattern, the only thing that will be demanded kwenye mlango wowote wa rohoni, kitu cha kwanza ambacho kitakuwa demanded kabla hujaendelea na safari ni damu. Utaenda kwa mganga wa kienyeji, anakwambia hivi, sikiliza, umekuja hapa na kuchana chale. Hakuchani chale kwa sababu anapenda nyama yako. Anachana chale kwa sababu anaitaka damu, na ile damu ndo iende kufungua ule mlango ambao anataka yeye aone, anataka kitu fulani kitokee. Kumbuka mfano, nadhani kufundisha kitu. Mfano, umeenda kwenye madhabahu ya giza. Ukienda kwenye madhabahu ya giza, mganga anakwambia sahihi. Kumbuka mganga ni mkuhani wa madhabahu za kishetani. Ukiona mganga yoyote, maana yake ni kuhani wa madhabahu za kishetani. Anaweza akajiona kwamba yeye mimi ni mtu wa kawaida, na wengine mkamuita kama ni mtu wa kawaida, ila tunasema kuhani mganga ni kuhani wa madhabahu za kishetani, kama alivyo mchungaji ni kuhani wa madhabahu ya Mungu. Pastor, prophet, apostle, teachers ni watu wa madhabahu ya Mungu. Now listen to me. Ukienda pale anakwambia karibu, anakukaribisha. Akisha kukaribisha, hata kabla hajachinja mnyama, hajafanya nini, anataka aendelee na shughuli yako. Anasema saa hii nitakuchana chale. Anakuchana chale kwa sababu gani? Anafungua mlango.
Na anaweza akakwambia, kwa mfano, nitakuchana chale kwenye kipaji cha uso, nitakuchana chale kwenye mikono yako, nitakuchana chale kwenye miguu yako. Baada ya kukuchana chale, anasema sasa tunaweza tukaendelea. Kwa sababu gani? Rohoni akikuangalia na akiangalia anachotaka kukifanya, anaangalia pattern ya mlango wako, anagundua pattern hii ya mlango inaweza ikahitaji damu ya hapa, ya hapa, ya hapa, ya hapa. Kumbuka rohoni unacheza na kodi, anacheza na kodi za rohoni zilivyokaa. Kwa hiyo ana press those codes, ana press those codes ili awe na access ya mlango. Nisikilize vizuri, akishaufungua ule mlango, kuna roho inatoka kwenye ulimwengu wa roho inakuja huku duniani. Maanake ile damu ndio inaipa access ile roho ya ufalme wa giza kuja kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa mfano, huyu mtu anasema nataka biashara iendelee iwe kubwa. Anapotaka biashara iendelee kuwa kubwa, baada ya kuchanwa zile chale, inakuja spirit kutoka katika ulimwengu wa roho, inakuja inamvaa. Kwa sababu gani? Ameifungua. Na ameifunguaje? Ameifungua kwa damu. Maana yake kule kuzimu ile roho inaamka, inakuja. Kwa nini inakuja? Inakuja kwa sababu kuna damu imemwagika. Nafikiri unanielewa ninachoongea. Unaona kuna mtu huyu hapa ambaye ameenda kwenye madhabahu ya giza, anasema mimi nataka kuwa mwanasiasa. Akienda kuwa mwanasiasa, anasema anapewa masharti. Baada ya kutoa kafara anaambiwa, sikiliza, ukitaka kuwa popular, ukitaka usikilizwe kila mahali, leta kafara ya watu 100. Kwa hiyo huyu mganga anamwambia niletee kafara ya watu 100. Kwa nini damu ya watu 100? Anataka damu ya watu 100 kwa sababu shughuli yake inahitaji mlango mkubwa. Then baada ya kutoa kafara ya watu 100, ametoa damu. Maana yake nini? Maana yake ameenda kuua. That is very dangerous. Ameua. Baada ya kuua, anaita maroho ili aende kushinda kisiasa. Listen to me. Na ndio maana mwaka 2025 lazima uombe. Kwa nini unatakiwa kuomba? Kwa sababu at this moment wale watu wanaotoa kafara wako tayari kutoa kafara. Utasikia kwamba kuna watu tayari wameshajiandaa. Unasema oh, kuna watu sasa hivi wanapiga mapanga, kuna watu sasa hivi wanafanya hivi. No, sio tu kwamba wanapiga mapanga, kuna watu wako tayari kutoa kafara. Now wewe kama kanisa lazima ujue hawa watu wanadili na forbidden gates, wanashughulikia milango iliyofungwa, wanataka kuwa na access na hiyo milango. Wanapotaka kuwa na access na hiyo milango, they engage the blood, wanaitumia damu. Nafikiri unanielewa ninachoongea. So wanapoitumia damu, wanakuwa na access na milango ya kitaifa, wanakuwa na access na milango ya mikoa. Listen, kwa sababu katika kila mkoa kuna roho zinazotawala mkoa, kuna roho zinazotawala taifa, kuna roho zinazotawala maeneo. Kwa hiyo anapotaka kuwa na access kwenye roho zinazotawala maeneo, zinazotawala mkoa, zinazotawala taifa, zinazotawala miji, then anaengage damu ili kufungua ile milango ya miji impokee. Kwa hiyo kama mji ukishampokea kwenye ulimwengu wa roho, huyu mtu mnajikuta mnampenda, hata muelewi kwa nini mnampenda, mnamsikiliza hata mjui kwa nini mnamsikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna damu imemwagika, na ile damu nilikwambia mara kwanza kabla naanza kufundisha, nikakwambia damu ina sauti. Kwa hiyo kitu kinachoanza kuongea ni damu, na ile damu inasimama kwenye milango ya mji, inasimama kwenye kwamba yeyote aliyeko kwenye huu mji atamsikiliza so and so, atamsikiliza so and so, atamsikiliza huyu mtu fulani, atamsikiliza huyu. Kwa hiyo unakuta mji mzima unamsikiliza mtu huyu mmoja. Kwa nini unamsikiliza? Unamsikiliza kwa sababu tayari ameweza ku access the gates of the city, ame access the gates of the nation, ame access the gates of the regions. Kwa hiyo kama huyu mtu ameshachukua milango ya miji, ameshachukua milango ya taifa, maana yake anakuwa na sauti kwenye lango la taifa. Na kitu gani ambacho amekiengage? Ni damu. Na ndio maana lazima kuweko na watu ambao wanaweza wakaomba kwa ajili ya milango ya miji, wanaweza wakaomba kwa ajili ya milango ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanatakiwa wasimame kama walinzi, waengage damu ya Yesu kwenye milango. Na kuelekeza vizuri, Wakati huu malaika anakuja. Huyu malaika anapokuja, tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka 12. Malaika anakuja, anafika mlangoni. Anapofika mlangoni, anakutana na mlango umezuiwa. Na ule mlango ulikuwa umefungwa kwa damu. Maana yake ile spirit ilikuwa haina access ya kuingia. Maana yake for instance, kama ni kwenye taifa, kuna roho zinaweza zikakosa access ya kuingia kwenye taifa kwa sababu kila zinapokuja zinakuta na lebo ya damu ya Yesu. Kwa hiyo zikifika kwenye lango la mji, zikifika kwenye lango la taifa, damu ya Yesu imepakwa na waombaji, damu ya Yesu imeachiwa na waombaji. Ile damu ya Yesu ndiyo ambayo inazuia zile roho zisiwe na access. Maandiko yanasema malaika aliyekuwa anahusika na kuua hakuweza kuingia kwenye nyumba za Israeli. Kwa sababu gani? Kulikuwa na damu kwenye milango. Kwa hiyo kazi ya damu ilikuwa ni nini? Kazi ya damu ilikuwa ni kuzuia. Kwa hiyo damu inaweza ikazuia au damu inaweza ikafungua milango. Kwa sababu tunapozungumzia access ni kuna access ya kufungua na access ya kufunga. Maana yake at this moment kuna milango imefungwa, hakuna roho zinaweza zikaingia. Kwa nini haziwezi zikaingia? Kwa sababu zimekutana na damu. Kwa nini zinaweza zikaingia? Kuna damu ambayo inaweza ikaruhusu na damu ambayo inaweza ikazuia. Unanielewa ninachoongea? Hallelujah. Hallelujah. I want you to understand what I'm saying. Kwa sababu kama usipoelewa kuna mahali hutafika. Hata kama ni muombaji, hata kama unatoa sadaka, usipoelewa kazi ya damu, usipojua kazi ya damu, kuna mahali utazuiwa. Kwa sababu kila unapokuwa na ufahamu thabiti kuhusiana na damu, ndipo ambapo kuna milango inazidi kufunguka. Una apply blood of Jesus in the city. Ninafungua mlango wa mji huu kwa damu ya Yesu. Ninafungua mlango wa ofisi yangu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ofisi na ukakuta ofisi na kukataa kwa sababu hauna access na hiyo ofisi. Kwa hiyo nataka niwe na access kwenye hiyo ofisi, lazima kuwe na mlango ulio wazi, na kuna ofisi ambazo milango yake lazima uapply damu ya Yesu. Na kuonesha kitu kimoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Makorada kabayadas. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Naanzia mstari wa kwanza ni kuonesha kitu kimoja hapa. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kujenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu, ili watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwa nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Angalia mstari wa 3. Sulemani naye akampenda Bwana, akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipokuwa pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Angalia, na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Nataka uangalie ule mstari wa 4 na wa 5. Nataka niurudie. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Manake alitafuta madhabahu ambayo inasifika, madhabahu yenye jina, akaenda akatoa dhabihu. Maandiko yanasema Suleiman akatoa sadaka ngapi? Sadaka 1000. Imagine anatoa ng'ombe 1000, ng'ombe wa kwanza, ng'ombe wa pili, ng'ombe wa tatu, ng'ombe wa nne, ng'ombe wa tano, ng'ombe wa sita, ng'ombe wa saba, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. I want you to have that picture. Hao ni ng'ombe wanachinjwa 1000, 1000. Alafu sikiliza sasa kilichotokea. Kitu kilichotokea usiku.
Na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Wakati anatoa sadaka, kitu kilichotokea, damu ilikuwa inamwagika. Ng'ombe wa kwanza damu inamwagika, ng'ombe wa pili damu inamwagika. Then wakati amemaliza kutoa sadaka, kitu kilichotokea, mlango wa lile eneo la Gibeon ambao ulikuwa haujawahi kufunguliwa na mtu. Maandiko yanasema hivi, ule mlango ulifunguka usiku. I want you to have that picture. Maana yake nini? Alipotoa sadaka, mlango ukafunguka. Alipotoa damu, damu ilipomwagika ya ng'ombe 1000, damu imemwagika ya ng'ombe 1000, ghafla usiku mlango ukafunguka. I want you to have that picture. Baada ya kutoa damu, kumwaga damu ya ng'ombe 1000, then kuna mlango ukafunguka. Then God himself stepped in. Mungu mwenyewe akapita kwenye lango la Gibeon. Maana yake kama ingekuwa kwenye mji wa Dodoma, maana yake Mungu anatokea kwenye mji wa Dodoma, anaapia kwa mtu fulani. Kwa nini anatokea? Anatokea kwa sababu ana respond kwenye damu iliyomwagika ya ng'ombe 1000 na dhabihu iliyotolewa. Anasema no, this is not normal. Hii sio kawaida. Damu ya ng'ombe 1000, 1000. Maana yake amekuja hapa, amerespond Mungu mwenyewe. Anasema simtumi malaika. Maandiko anasema Mungu akamtokea. Akamtokea nyakati gani? Za usiku. Maana yake kulikuwa na mlango umefungwa, pamoja na kwamba amekalia kiti, lakini kulikuwa na mlango mmoja umefungwa. Inawezekana ukawa kwenye huduma, lakini kuna mlango mmoja umefungwa. Ukawa kwenye biashara, lakini kuna mlango mmoja umefungwa. Ukawa kwenye ndoa, lakini kuna mlango umefungwa. Pamoja na kwamba kuna vitu vinaendelea kutokea. Listen to me. Wakati huu Sulemani tayari alikuwa ni maarufu. Maandiko yanasema alienda mpaka kawa watu wa Misri. Maandiko yanatuonyesha ni namna gani Sulemani alikuwa na influence. But wakati ule ametoa sadaka, kuna kitu ambacho kilitokea. Maandiko yanasema alipotoa sadaka, amemaliza kutoa sadaka, ghafla katika ulimwengu wa roho the portal was open. The portal in the spirit, lango la ulimwengu wa roho likafunguka. Na lango lilipofunguka, then akawa na access. Nisikilize vizuri. Alitoa kafara ya damu. Alipomaliza kutoa kafara ya damu ya ng'ombe 1000, then katika ulimwengu wa roho Mungu akarespond kwenye ile sadaka. Kumbuka ni ng'ombe 1000. Ng'ombe 1000 sio jambo la kitoto, mtu wa Mungu. Nisikilize, ng'ombe 1000 sio jambo la kitoto. Uwe na zizi la ng'ombe 1000, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Sasa angalia, ana ng'ombe 1000. Hizi ng'ombe 1000 amechinja zote. Na amechinja zote kwenye madhabahu ya Bwana, damu imemwagika. Usiku Mungu akarespond, akasema no, toka nimekaa nasikia tu bado harufu inatoka, harufu ya sadaka za kuteketezwa inatoka kwenye mlima wa Gibeon. Ni nani anayetoa sadaka na harufu yake haikomi? Kumbuka wakati ametoa kafara alikuwa anapaswa kusubiri wakati sadaka yake inateketezwa. Maana yake mchana kutwa sadaka inateketea, usiku Mungu anasema come on, who is this man? Maana yake kama ilikuwa ni sadaka ya ng'ombe mmoja, maana yake ingeteketea hata lisali moja, dap ingeisha. Then lisaa la kwanza, la pili, la tatu, usiku wa manane Mungu hajatulia. Kuna harufu inapanda inatoka kwenye madhabahu ya Gibeon, anachomoka pale, bam! Maanake angemkuta mtu yoyote aliyetoa ile kafara, Mungu angerespond kwa huyo mtu. Then wakati anatokea muda ule, anakutana na mtu anaitwa Suleiman. Anamwambia Suleiman, why are you doing this? Maanake kuna kitu ambacho Suleiman alikifanya. He disturbed the heart of God. Do you understand me? Maanake every moment damu inapomwagika, you disturb certain spirit. Unaisumbua roho fulani, unaiita, you summon the spirit. So Yesu alipokuja akatoa damu yake. That's why baada ya kutoa damu yake mwenyewe, kitu kilichotokea ni Roho Mtakatifu kuja. Kwa nini Roho Mtakatifu anakuja? Roho Mtakatifu anakuja akirespond kwenye damu iliyomwagika ambayo ni damu ya Yesu. So the best spirit came.
Ina respond kwa namna gani? Ina respond kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Listen to me carefully. Every moment unapoengage damu ya Yesu, you summon certain spirit. Ukasema naita damu ya Yesu kwenye biashara yangu, it means you summon a spirit of success in your business. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Kwa hiyo every moment unapotoa sadaka, maana yake you summon a spirit. Now, Yesu ametoa sadaka, na sadaka aliyoitoa ni sadaka ya damu yake, na nitakuonesha Yesu alipotoa sadaka alikuwa na uwezo wa kuwa na access wa milango ya kuzimu. Aliingia kwenye milango ya kuzimu, alafu sio aliishia kwenye milango ya kuzimu tu, maandiko yanasema akatoka pale akapaa juu mbingu za juu sana. At that moment kila milango inafunguka, bam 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 bam. Why? Anakuwa na access na milango yote, kwa sababu at that moment he carries his own blood. Amebeba damu yake mwenyewe. Let me show you. Na maandiko yanasema alipokuwa anapaa, maandiko yanasema alikuwa anateka. Listen to me. Why? Kwa nini anapaa na anateka? Manake kila milango ilikuwa ina respond with respect. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 4. Nikuoneshe Waefeso sura ya 4. Narudi kule kwa Suleiman uone. Suleiman Mungu anamwambia omba lolote, omba lolote, omba lolote. So at that moment kama ni biashara, omba lolote, kwa sababu umeshakuwa na access. Damu ya Yesu inatupa access ya milango yote, inatupa access ya milango ya kuzimu, inatupa. Na ndio maana maandiko yanasema nitakupa hazina za gizani. Hazina za gizani unazipata kupitia damu ya Yesu, kwa sababu unapoingia gizani, remember kuna custodians of those gates. Custodian wa milango ya giza ni falme za giza. Sasa unapoingia na kuwa na access kwenye hiyo milango, you must have the blood of Jesus. Lazima uwe na damu ya Yesu. Angalia Yesu aliposhuka kuzimu ilikuwaje. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 4. I want to show you. Maandiko yanasema, all right, tuanzie mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Maana yake now he had access with the gates of hell. Akawa na access ya milango ya kuzimu. Angalia, aliyepaa juu sana huyu ndiye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi. At this time with his blood akawa na access ya milango ya kuzimu, akawa na access ya milango. So once unazungumzia damu ya Yesu, uzungumzie kitu cha kawaida. Baada ya kutoa kafara ya damu yake mwenyewe, maandiko yanasema break ya kwanza, bam ba, milango yote ya kuzimu inafunguka. Then alipoenda huko akafanyaje? Angasema hivi, mstari wa 10, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote. Angalia, alishuka chini sana. Kwa nini alishuka chini sana? Milango ilikuwa inafunguka. The gates were open for him, open for him, open for him. Na alipotoka chini sana, maandiko yanasema alifyatuka, akaenda wapi? Akapaa tena juu. Angalia, maandiko yanaonesha mstari wa 10, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana. Inaonesha wazi ni namna gani alikuwa na access juu ya mbingu, namna gani unaweza ukawa na access kwenye milango ya kimataifa ya kibiashara once una engage damu. Anasema hautakuwa unatembea kwenye viwango vya kawaida, utapaa juu sana. Kwenye siasa ukiengage damu ya Yesu utapaa juu sana. Kwenye huduma ukaengage damu ya Yesu utapaa juu sana, kwa sababu huyu ambaye alikuwa ameibeba hii damu hakuwa mtu wa kawaida. Alipokuwa ametoa kafara ya damu yake, maandiko yanasema akaenda chini sana. Maana yake alikuwa na access na alikuwa na ubabe juu ya kuzimu, ya kuzimu, ya kuzimu. Then baada ya pale, maana yake alienda mpaka ikulu ya kuzimu.
Amefika ikulu ya kuzimu, maandiko yanasema akatoka huko kwenye ikulu ya kuzimu, akafyatuka, akaenda tena kwenye mbingu za mbingu za mbingu za mbingu za mbingu za mbingu, akaenda juu sana. Listen to me carefully. Ukitaka kuwa na access juu ya mbingu ya mbingu, mbingu za mbingu kibiashara, unataka kuwa na access kwenye mbingu za mbingu kihuduma, unataka kuwa na access ya mbingu ya mbingu kisiasa, maana yake uwe juu, uwe top. Engage the blood of Jesus. You don't need to slaughter animals anymore. Hauhitaji kuchinja tena wanyama. Kumbuka kuna kafara iliyo bora. Hatujawahi kuona mahali maandiko yanasema ilipotolewa kafara huyu mtu aliyetoa kafara akawa na access na kuzimu ya kuzimu. No. Suleiman baada ya kutoa kafara yake, maandiko yanasema Mungu akamjia. Lakini maandiko yanasema Yesu akapaa. Yesu mwenyewe, yani ye mwenyewe akapaa. Sio kwamba Mungu akashuka, yeye akapaa. Now you can see a difference. Unapo engage the blood of Jesus, sometimes uhitaji kwamba Mungu ashuke. Sometimes wewe ndo unapaa kwenye hiyo milango, unaiendea milango. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Na nisikilize, Yesu ametupa mamlaka. Maandiko yanasema hata milango ya kuzimu haitatushinda. Kwa nini haitatushinda? Kwa sababu tayari hiyo milango alishaifungua kwa damu, kwa kafara ya damu yake. So ametupa authority over the gates of hell through his own blood. Kwa njia ya damu yake ametupa access ya kuzimu. Kwa njia ya damu yake ametupa access ya milango ya kuzimu. So we have command. Tuna command juu ya milango yote ya kuzimu. Kwa nini tuna command juu ya milango yote ya kuzimu? Kwa sababu tayari Yesu ameshatoa. He has already offered his own blood. Sema amen kama unanielewa. Ramakosha dabahades. Angalia maandiko yanavyosema, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Imagine hivi vipawa vya kuwa mitume, vya kuwa manabii, vya kuwa walimu vilikuwa vimetekwa. Maandiko yanasema aliviteka vipawa. Maanake he had authority. Maanake shetani alikuwa hataki kwamba kuna watu waitwe mitume, watu waitwe manabii. Na ndio maana mpaka leo shetani anajaribu kuchezesha mchezo ili watu ambao wameitwa na Mungu wachafuliwe.